Mkangu, vipi? Uko poa kabisa. Ah, sewe mzuri. Yaani uko very beautiful. Mdogo wangu, unakiona chuma hicho? Unakiona chuma hicho? Maana kukuonyesha hivyo na maana yangu. Sawa? Wewe ambaye umekuja umechanganyikiwa uelewi. Mwanaume kama mwanaume ukitaka kuchagua mwanamke, chagua mwanamke atakayekuwa mama bora kwa watoto wako. Sawa? So unaenda kuchagua malaya, machangudoa. Machangudoa maana yake ni wale ambao yani kama kuku amekufa kibubu, huwezi ukamla. Si ndio maana yake? Sasa mdogo wangu. Okay, mke wangu, ni hilo tu nilikuwa nataka nikuone kidogo. Basi tu yani nimefurahi tu nikuone. Unaweza tu kalona. Ah, usiangalie sana sasa. Tudili sasa, nisikilize mimi hapa. Nakwambia nini? Unasikia? Sasa mimi nakushauri. Katika wote uliowaona wamekupendezea ndani ya uso, mbele ya uso wako, si ndio? Umefurahi kuwaona, umekuja hapa umechanganyikiwa, mpaka umesahau ulikuwa unafanya nini huko kazini. Sasa hebu ujaribu kuchagua mwanamke bora.
Unajua nini blaza? Kipala. Mimi sasa nataka nikuelekeze kitu kimoja sasa. Unajua mimi nishaoga hapa, nishamaliza kila kitu. Unajua nini?
Sio.
Mimi ngoja niingie zangu kitaa hapo nikacheki mademu nini.
Acha mambo yako wewe. Huu ni muda wa kuwaza kesho yako, sio muda wa kuwaza mademu. Waza pesa kwanza mwanangu. Una shilingi ngapi hapo mpaka unawaza watoto wazuri kwanza?
So wewe unadhani kwamba hizi hela zinaenda wapi? Hizi hela zipo tu na kazi zipo tu. Yaani kuna muda wa kufanya kazi na kuna muda wa kufanya mambo mengine.
Hizo mada zako mi za mademu hizo mi hata sikuelewi mwanangu. Ungekuwa umeniambia mada za pesa hapa ningekuelewa.
Oya kwanza mwanangu aje hapo. Vipi mwanangu?
Poa, mambo vipi?
Kama kawaida unyama?
Kama kawa.
Naona unatokea kinyonge kinyonge nini vipi umefumaniwa ulikotoka nini?
Hamna, sijafumaniwa, sema nini?
Ndio.
Naona hapa mshajiandaa tayari, kazi mshamaliza, mmeoga, mpo tayari kuingia mtaani mkaangalia watoto wakali.
Watoto wazuri tena mwanangu, kwa kibunda gani ulichonacho?
Muda wa kujikubali, twende road huko. Kama hutaki mimi na sepa zangu na mwanangu kishafika hivyo.
Mnatia huruma sana washikaji zangu. Yaani nikiwaangalia.
Basi tunajikataa mzee.
Wewe baki hapo hapo mwanangu.
Ibla, Ibla, Ibla. Amka. Unalala sasa hivi kweli ndugu yangu, muda wa kazi huu, mtoto wa kiume unalala sasa hivi?
Asa unaona kazi gani hata nikiamka hapa nitafanya kazi gani mwanangu? Kazi yenyewe hamna hapa, hamna mteja nini. Kwanza kazi yenyewe imeshachoka yani. Hii kazi haieleweki mwanangu, toka asubuhi, toka juu, kwanza toka juzi hatujauza chochote hadi sasa hivi.
Sasa ndo unafika kweli ndugu yangu kwenye kazi na kulala. Riziki yenyewe si hiyo utakuwa umeilalisha.
Wewe unataka mimi niamke ili iweje mwanangu? Niamke nifanye kazi gani hapa unapoona? Kuna kazi gani ya kufanya hata nikiamka? Au niamke nizunguke hapa kama tairi?
Itakuwa mwambie bosi, mimi ninachojua umefika eneo la kazi unatakiwa ufanye kazi. Wewe amka tufanye kazi. Jana kwenyewe kule kuna ambao tumeacha tujazipanga. Twende tukazimalizie, amka.
Kipala vipi?
Safi bosi, kwema?
Kwema vipi, mzigo wangu tayari?
Mzigo tayari ndugu yangu. Ulisema ngapi vile kweli?
Nilisema 103. So unajua sasa hivi na mafundi kule, kwa hiyo nataka nifanye chap chap niondoke.
103. Imeisha hiyo bosi wangu.
Basi nipangie hapo, naenda kuchukua nani, naenda kuchukua gari kwa mara moja.
Haina shida bosi.
Poa.
Hivi mbona ni vitu vya kawaida? Unajua mahusiano yatakavyokuja ndio hivyo hivyo ndio utakavyoyapokea, yatakavyokuja ndio utakavyoyapokea. Kikubwa tu ni kushauri kitu, uwe na akili utakavyoyapokea na akili pia zitumike.
Kutokana na mahusiano yanaumiza sana, zaidi ya sana. Ukiwa lepelepe naye anakupeleka hivyo lepe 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 lepe, lakini ukiwa na akili basi utadumu kwenye mahusiano kama mimi dada yako. Sawa mdogo wangu?
Sasa shemeji hapo.
Salama shemeji.
Tunaona leo na mgeni.
Sawa mdogo wangu. Yaani mimi nakusii sana ujitambue. Yaani ujitambue mradi yaani mahusiano yasikupelekeshe, yasikuendeshe. Ujue wewe ni nani na ujijue una thamani gani katika mahusiano.
Kaka. Kaka.
Vipi?
Bwana kaka, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Yaani mimi kusema kweli ni kazi ile bwana imenichosha bwana. Naomba unikamishie kazi kaka.
Mimi ile nilijua mapema mdogo wangu. Ila nikasema dawa yako iko jikoni na sasa hivi imeiva. Okay, ne. Nitakuhamishia sehemu nyingine. Sawa mdogo wangu?
Oh, mimi kaka ndio maana nakukubali sana yani.
Sawa, usijali, tuko pamoja.
Unanisikiliza sana mimi ndio. Hey. Dada. Vipi? Tayari ushapika?
Mimi nipike?
Sasa unashangaa nini?
Mbona kifua wazi kwanza?
Ah, sasa sikia. Mimi nitakutafutia sehemu nzuri kitengo cha kukaa. Pate maokoto na maisha yaendelee. Mimi najua wewe mtoto wa kike. Ah, ina maana wewe niamini mimi? Hmm?
Sasa sio siamini kazi gani?
Kazi ipo nyingi, nitakutafutia kazi nzuri ya kufanya ambayo utatulia. Wewe si unajua mimi nakupenda. Ya, kwa hiyo kazi itapatikana nzuri utafanya. Sawa.
Sawa, nitafurahi.
Baby. Chunga basi mchunga.
Mchumu tena?
Hey.
Ah, bwana.
Ah, sasa hata mimi sasa. Chunga. Mambo si ndio hayo sasa?
Unapenda mwenyewe.
Sana.
Ah,
Geuka uangalie.
Oya, sasa huyu mwanangu Imlani atafika saa ngapi hapa? Maana muda umeenda kinoma yani.
Ah, Imlani hujamkuta mwanangu, sijui yuko wapi. Tusubiri nimpigie simu hapa tujue yuko wapi.
Ah, mcheki basi mwanangu.
Imla vipi? Safi, wapi? Sasa si ungeniambia ndugu yangu kama utokei. Ah, sasa kuna jamaa yako hapa alikuwa anakutafuta. Ah, basi sawa. Ah, poa. Sasa hapa ndugu yangu kasema labda jioni ndo utamkuta.
Ah, basi poa.
Hamna noma, poa.
Ah, baridi.
Kama unavyoona, mimi nikiahidi kitu lazima nitimize. Si unaona mwenyewe?
Kweli nimeona. Pazuri.